Warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni? Leo ni siku nyingine tena tunaendelea kuangazia mambo ambayo sababu ambazo zimepelekea ndugu yetu huyu alimu huyu kuachana na Uwahabi ama usalafi uchwara, ili mradi kuelekea katika mazingira na kuifuata sunna ambayo alielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na ni naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghaza atakuwa kuungana hivi punde ili tutazame miongoni mwa sababu ambazo zilizomfanya huyu bwana mkubwa yeye kuachana na Uwahabi na kuamua kuelekea katika Sunna Jamaa, kwa maana sasa halisi ya watu wa sunna na si kama namna ambavyo wanavyodhani mawahabi ama wanavyojiita masalafi uchwara. Tutakwenda kusalimia na kisha baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja tukaangazie ni zipi sababu ambazo zimemfanya bwana mkubwa Bwana Aimani huyu kuachana na huo usalafi ama uwahabi uchwara, ili na akaamua kuondokana nao ili aweze kuendelea katika sunna wal jamaa, kwa maana sunna haswa ambazo zilizoachwa na wema waliotangulia. Muda huu ni salamu na kisha tutakwenda kujua sababu miongoni mwa sababu hizo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na watu wanazidi kufunguka kiakili na wengine wanatoka katika chupa la usalafi uchwara aka Wahabi.
Naam.
Nuru ala nur.
Nuru ala nuri ndiyo maneno yake ya mwisho kabisa kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, akimalizia baada ya salamu na kuonesha kuwa ana hali ya juu mno katika kuliendea sala hili, ikiwa ni mwendelezo wa sehemu yetu ya pili, tukimwangalia bwana mkubwa huyu Sheikh Aimani, namna ambavyo kilichomfanya kutoka katika usalafi uchwara aka Uwahabi na kurejea katika misingi salama ya dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kumsikiliza na kisha baada ya hapo, palipo na nyundo zitagongelewa nyundo, palipo na nyama tutatia nyama, na palipo na zege basi tashindiliwa kweli kweli, mradi kila ambaye aliyogubikwa na kuviringwa katika genge hili la kiwahabi au salafi uchwara, ili aweze kuzinduka na yeye pia achukue nafasi ya kuendelea kulitafiti sala ili kuelekea katika misingi iliyo salama katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tuelekea katika kipande chetu namba 2, tukiangalia daktari huyu Sheikh Aimani Asus, namna ambavyo yeye kilichompelekea kuachana na usalafi uchwara aka Uwahabi.
Ya Allah ya Allah. Sah. Ayman Asusi.
Sasa nitaka tukamsikilize, halafu kisha palipo na nyama itiwe nyama kweli kweli, na palipo pia na nyundo basi tushindilie msumari, ili kila mmoja aweze kujua mbivu na mbichi.
Sah. Sah. Nambichi. Sah.
Ikiwezekana basi atakayeacha akili yake huru iwe ni sehemu pekee atakayeweza kumuondosha katika genge hili la usalafi uchwara aka Uwahabi. Tumsikilize kisha utie nyama.
Sah.
هذا مغرر به، وهذا مدفوع له، وهذا مش عارف إيش. هذا يعني قبل أن تطعن وقبل أن تبادر خصمك بهذه التهم عليك أن تفهم وجهة النظر.
Tayeb. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
mwamba huyu mwanachuoni ambaye aliyekuwa katika genge la usalafi uchwara aka Wahabi,
Wahabi.
yanasema baada ya kutoka katika genge hili la kiwahabi, kuna watu walileta tuhuma zao kama ilivyo kawaida yao.
Kawaida.
Wengine wakaanza kwa kumtukana matusi makubwa makubwa. Ndivyo walivyopangwa hawa, kwa maana kazi yao wao kutukana sio kipengele upande wao, yaani kutukana ndio dini lao linawataka wafanye hivyo. Lakini kadhalika na wakawa wanamwambia maneno machafu machafu, mara wengine wanasema kanunuliwa, Mara wengine wanasema mambo ya kadha wa kadha ya hovyo hovyo. Lakini yeye anasema kabla hujaanza kumtukana mtu na kumletea tuhuma za aina mbalimbali za hovyo hovyo kumtuhumu mtu, lilokuwa bora zaidi na lilokuwa zuri zaidi, kwanza lazima ujue nini kimepelekea kwa mtu huyo kuachana na huo usalafi uchwara. Na hata wewe hapo ndugu yangu unayetufuatilia, lau utaiacha huru akili yako na ukaondoa mihemko, lakini kadhalika ukaondoa ubinafsi na ukaacha huru akili yako ikawa huru, bila shaka naamini utakwenda kuyabaini yale ambayo aliyeyabaini bwana mkubwa huyu Ayman Assus, ambao ni gwiji wa kiwahabi wa zamani, kwa sasa ni katika Ahli Sunnati wal Jamaa.
Waljamaa.
Twende sambamba, msikilize mwamba akuzindue akili yako hapo ulipo, na wewe zinduka, achana na genge hilo, rejea katika Uislamu ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Dr. Ayman Assus.
عليك أن تتريث قليلا. لما أقول لك يا عين عليك، لما أقول لك في فرق بين السلفية اليوم وسلفية زمان والقديمة، واللي إحنا قاعدين كلياتنا نسعى إلى أن ننتسب إلى السلف حقيقة، وأنا انتسبت إليهم حقيقة، بثبت لك بالبرهان والدليل،
نحن هنا لنفهم وجهة النظر.
Tayeb. Na anasema na hawa masalafi uchwara wa hivi sasa, lakini kadhalika ukitazama na wale salafu salih wa zamani utabaini kwamba hawa ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Angalia, kila anayetoka katika huu salafi uchwara, kinachomtoa ni pale anapofanya mukarana baina ya salafu salih wa kweli na salafi uchwara, kisha anakuja kubaini kuna tofauti kubwa sana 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 baina yao.
Tofauti.
Sasa ima ujizime data uendelee katika usalafi uchwara ambao bila shaka unakwenda tofauti na salafu salih wa kweli, ima uamue kuvua gamba uachane na usalafi uchwara ili ukaungane na salafu salihi wa kweli.
Wa kweli.
Una option mbili tu, jizime data uendelee katika usalafi uchwara ambao unakataana na salafu salih wa kweli, ima uvue gamba au urudishe kadi ukaungane na salafu salihi wa kweli.
Wa kweli.
Hayo machaguo ni ya kwako mwenyewe hapo ulipo, chagua moja tu, ndiyo jambo linalotakiwa katika hali za namna hii. Sasa msikilize mwamba nini anasema katika jambo hili.
Anasema.
بثبت لك بالكتب، بثبت لك بالتاريخ، بثبت لك بأقوال العلماء. ما باجي بقول والله ما فهم حقيقة السلف، لا، فهمت حقيقة
Naam, anasema na mimi nitachokifanya nitakutolea uthibitisho wa haya ninayoyasema kupitia katika dalili, lakini kadhalika nitatoa uthibitisho katika haya ninayoyasema kupitia katika historia, lakini kadhalika nitatoa dalili katika haya ninayoyasema kupitia katika vitabu vya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Mwamba anasema anazo dalili dhahiri zinazoonyesha salafu uchwara na salafu salihi ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ukiona wewe hapo ulipo unasema mimi ni salafi, salafi, manhaji salafi, jua kabisa wewe ni katika masalafi uchwara aka mawahabi, watu ambao bila shaka wala wasiwasi hawaendi sambamba na wale salafu salihi ambao bila shaka wao wamekwenda katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad.
Mawahabi.
Wewe uchwara sio haumo, wala sunna haikujui na wala haikutambui kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Jizime data, bakia katika sehemu ya masalafi uchwara ambao sunna haikujui na wala haikutambui katika hali za namna hiyo, au vua gamba ukaungane na salafu salihi ambayo Ayman atuambia au salafu salihi ni kina nani na wako wapi, ambao hao ndio wanakwenda sambamba na salafu salihi ambao bila shaka ndio walioshikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu na yale ya Bwana Mtume Muhammad.
Saleh. Sallallahu alayhi wasallam.
Tumsikilize mwamba.
السلف. واللي بدعي إني ما كنت أصلا أفهم السلفية المعاصرة اللي هي اليوم دعوة مشايخنا الكرام والكبار، بقول لك وبطمنك، أي شيء بتعرفه عن المذهب اللي أنت عليه اليوم اللي هو السلفي أنا بعرفه الحمد لله.
Na huyu mwamba anasema katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema walimtuhumu wakamwambia, wewe hujajua salafi, yaani hujajua uhakika wa salafia ndio maana umetoka, hujajua ule uhakika wa salafia ndio maana umetoka. Anasema jamani, mimi nimekaa humo katika huo usalafi miaka na miaka, nimesoma humo ndani ya huo usalafi, alafu unaambia sijaujua usalafi. Anasema mashekhe wote unayewajua wewe ambao ni vindakindaki walio katika huo usalafi, mimi najua vizuri, nawajua vizuri nje ndani.
Ndani.
Mwamba anasema katika hali za namna hiyo, si ndio anakukimbilia wewe? Ulikuwa hujaelewa kitu, hujaelewa kitu. Mtu kakaa umo humo, kalelewa umo humo, kakulia umo humo, kasoma umo humo na kafanya kazi umo humo, na hela alikuwa anapewa umo humo.
Na hajui.
Na hapo useme hujui wewe ambaye upo huku mkiani mwa dunia unapelekwa pelekwa tu kama ng'ombe, wewe ndio hujui kinachoendelea katika hali za namna hii. Msikilize mwamba anasemaje.
مشايخنا، مقررات مشايخنا، كتب مشايخنا، الحمد لله أفهمها وأحفظها.
Tayib, anasema mashekhe wetu wote ambao walikuwa katika huo Wahabi, yani mashekhe wa huo wa kiwahabi, kwa maana masalafi uchwara, lakini muqararat kwa maana vitabu ambavyo vinavyosomeshwa katika huo usalafi uchwara aka Wahabi.
Wakiwahabi. Uchwara. Wahabi.
Anasema mwamba vyote ninavijua, na sio kuvijua tu, pia nimevihifadhi.
Hifadhi.
Mwamba Ayman Assus anasema katika hali ambayo iliyokuwa bora kabisa. We ni nani sasa kidampa uliye porini huko, alafu wewe ndio unaujua usalafi kuliko masalafi wenyewe walikuwa pale jikoni? Unaujua vizuri usalafi uchwara kuliko masalafi uchwara waliokutengenezea huo usalafi uchwara wenyewe.
Jikoni.
Sasa hawa wameshtuka wakaona kuna njia mbili tu, ima tuendelee kuwapinga salafu salihi kwa kujinasibisha kuwa sisi ni salafia tu muasara, kwa maana masalafi uchwara, ima tuendelee kuwapinga salafu waja wema waliotangulia kwa kujipa jina la usalafi uchwara, ima tuachane na usalafi uchwara twende tukaungane na salafu salihi.
Uchwara. Usalafi. Usalafi wa kweli.
Ndipo huyu bwana akafanya chaguo la kuachana na masalafi uchwara na akaenda kuungana na masalafi as-salihi katika hali ambayo ilikuwa bora.
Uchwara.
Tunapozungumza salafu salihi ni wale walio katika karne tatu ambazo karne hizo alizitaja Bwana Mtume Muhammad.
Tatu. Sallallahu alayhi wasallam.
Nje ya karne hizo wewe sio salafi, wewe ni mtu wa kawaida tu kama nilivyo mimi na mtu mwingine. Kwa mtu asiye kusomea maneno Uthaymeen sijui Ibn Baz ukaisi ni salafi.
Yani
Uthaymeen ni mtu wa kawaida, ni wahabi wa kawaida tu.
Wahabi tu. Kawaida tu.
Ukisomewa sijui Ibn Baz ni wahabi wa kawaida, Albani ni wahabi wa kawaida, Taimia ni wahabi wa kawaida katika hali za namna hiyo, wa kawaida tu katika mazingira kama haya.
Kawaida. Taimia Wahabi wa kawaida. Barbahari Wahabi wa kawaida.
Sasa kwa hiyo watu wasije wakawa wanahisi kwamba hawa ndio masalafi wenyewe. Hawa ni watu wa kawaida sana tu,
Hawamo. Yaani kwenye usalafi hawamo.
hawamo kabisa. Yaani wao katika usalafi uchwara okay, lakini katika usalafu salih hawamo na wala watambuliki kabisa katika usalafi.
Lakini hawamo. Maana kama kuna mfumo wa kitambulisho cha wa usalafi saleh hawamo, na kitambulisho hicho hakiwafahamu usalafi uchwara.
Aiwa, sah, hawamo kabisa. Wao wamo katika usalafi uchwara hapo nyumbani kwao,
Na kwenye usalafi uchwara maana yake wale masalafi wa kweli na wao pia kitambulisho hicho hawana.
hawamo kabisa kabisa. Allah, ni hatari sana ndugu yangu, acha akili yako huru. Hawa ndio wanavyoni walikuwa ndani kabisa na jikoni katika huo usalafi uchwara, wameona hatari yake.
Ambao
Sasa wamevua gamba, wameamua kuachana na balaa la usalafi uchwara. Sikiliza maneno haya.
وما انتقلت هذا الانتقال عن هوى، لا والله، ولا عن تشهي، لا والله.
Tayeb, anasema na wala mimi sikuachana na huu usalafi uchwara eti kwa ajili ya hawa ya matamanio tu ya nafsi. La wallah, anasema hapana kabisa, sikuacha usalafi uchwara kwa ajili ya matamanio ya nafsi yangu. Twende sambamba, aliacha kwa ajili ya nini? Msikilize.
وكل من يعلم حقيقة الشيخ أيمن بيعرف أنه هو لا هو داير وراء الدنيا، ولا بده منصب ولا بده شيء أبدا. وأنتم عارفين
Tayib, anasema na yoyote yule ambaye alikuwa anamjua Sheikh Ayman anajua nyendo zake, hakuwahi hata siku moja kuwa na mzozo na shekhe yoyote katika mashekhe wake wa Kiwahabi au masalafi uchwara. Hakuwahi kuwa na mzozo wowote baina yake yeye na yoyote katika masalafi uchwara aka mawahabi, hakuwahi hata siku moja.
Salafi uchwara. Mawahabi.
Maana unaweza mtu akasema alitoka kule kwa sababu aligombana na mtu fulani. Kwa yoyote anayemjua Sheikh Ayman Asus, bila shaka wala wasiwasi, hajawahi hata siku moja kuzozana wala kugombana na shekhe wake au shau yoyote katika wale masalafi uchwara, hakuwahi. Kwa hiyo hakutoka kwa hawa ya nafsi, bali kipo kilichomtoa baada ya kuona alipo sipo, na sasa inatakiwa aende pale palipo mahala sahihi.
Sahihi.
Sikiliza mahala gani na ilikuwaje?
مشايخنا لما كان الشيخ أيمن يقرر ما يقرره السلف الصالح، إيش كان حالكم؟ المدح ولا الذم؟
Tayib, anasema hebu jiulizeni hapa nyinyi mnaotukana tukana na kukejeli kejeli nyinyi. Anasema wakati Sheikh Ayman alipokuwa katika ilo genge la usalafi uchwara, hali yenu ilikuwaje? Mlikuwa mnamtukana, mlikuwa mnamsifia? Bila shaka wala wasiwasi kwamba genge la masalafi uchwara lilikuwa likimsifia Ayman Asus kwamba ni mtu safi, anajua sana, mwana ilmu, mwana maarifa.
Inamfia. Safi.
Kwa nini katoka kawa hajui, hana chote anachojua? Unaona sasa hili genge lilivyokuwa na ajabu na hatari.
Hatari kubwa.
Alipokuwa kwenu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, anajua, mtu wa sunna, ana kila kitu anachokifahamu, hakuna ilmu ambayo yeye alikuwa hajui.
Anajua. Anajua. Haijui
Baada ya kutoka pamebadilika kuwa hajui na matusi yanatukano ya kila namna.
namna
Ndivyo genge la mawahabi namna lilivyo.
lilivyo.
Yani wewe kazi yao wao ni kutukana tu, kutukana, kukejeli, basi hawaache akili zao huru. Maskini washatiwa kwenye chupa wakaaminishwa ujinga, basi ule ujinga maskini umekuwa unatafuna katika sehemu ya vichwa vyao.
Ni hatari sana.
Shida tupu hawa watu. Twende sambamba.
أنا بدي أسأل الشيخ بدر،
أنا أسألك عن الصوفية الأشعرية.
هيدي جاينا حلقة.
يعني إحنا في معادلة وانتقال من سلفية معاصرة بين قوسين كما نعتها الوهابية، وبين الصوفية الأشعرية.
نعم نعم نعم
إذن تكلمت لنا عن السلفية المعاصرة وأنه في سلفية حقيقية موجودة.
نعم
هل الصوفية الأشعرية هي السلفية الحقيقية؟
نعم. هذا يا أخوي
Hapa alikuwa anauliza swali na Sheikh Badri. Sheikh Badri anamuuliza swali, je, kukukuhama kwako kutoka katika usalafi uchwara, maana yake ukisikia kuna salafi uchwara, anauliza Sheikh Badri, anasema maana yake kuna salafi hakikia.
Uchwara. Kikia.
Je, kwa kutoka kwako katika usalafi uchwara na ukajiunga na al-ash'ariya, je, unataka kutuambia hawa al-ash'ira wao ni katika ahli sunna na wao ndio masalafi wa kweli? Msikilize maneno namna anavyojibu mwamba huyu salafi uchwara wa zamani na kwa sasa ni katika ahli sunnah wal jamaa. Sikiliza majibu yake.
بالنسبة لموضوع السلفية الأشعرية الصوفية، نعم هم يقتدون بالسلف الصالح.
Tayib, anasema jinsi namna ilivyo ni kweli kabisa, al-ashaira as-sufia, al-ash'ariya as-sufia, kwa maana wale al-ashaira ambao kadhalika ndani yake kuna masufi, hao ndio salafia hakikia, ndio salafu wa kweli kabisa.
Ya Allah. Kweli
Kwa nini? Akatoa sababu akasema kwa sababu wao ndio watu sahihi wanaofata kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa salafu as-salihi.
na sunna sallallahu alayhi wasallam. Salihi.
Haya ni maneno anasema Ayman As-Susi. Katazama katika genge hili la usalafi uchwara, ambapo yeye kalelewa ndani ya genge hilo, kakulia ndani ya genge hilo, Kasoma ndani ya genge hilo akabaini ya kwamba ndani ya genge hili hakuna Qur'ani wala hakuna Sunna, kuna kufata vya maneno ya watu na matendo ya watu ambao si katika salafu salih.
Musafi uchwara. Sunna.
Lakini akafanya tafiti akabaini ya kwamba al-Ashaira ambao ndani yake wanapatikana as-Sufia, akasema akabaini ya kwamba hawa ndio wanafata zile kauli za salafu salihi.
Masalafu saleh.
Akaamua kuvua gamba kutoka katika usalafi wa kubumba, usalafi wa Kichina, usalafi wa hovyo hovyo, lakini kadhalika usalafi uchwara.
Yani Sheikh usisahau pia kaacha pia usalafi wa Kiyahudi.
Sah, naam, sahihi. Tayib, kaacha pia usalafi wa Kiyahudi akaenda katika usalafi haqiqia, ambao usalafi haqiqia ni nini? Ni al-Ashaira, ndipo akaenda as-Sufia, ndipo akaenda huko.
Al-Ash'ari
Baada ya kufika huko anasema huku ndipo tunapata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
na sunna
Msikilize mwenyewe namna anavyosema.
وسندهم متصل إلى السلف الصالح،
Tayib, na anasema pia sanadi yao hawa al-Ashaira imeungana, imeshikana silsila yao mpaka kwa salafu salih.
mpaka kwa salafu saleh. Allahu akbar.
Unaona mambo jinsi yalivyo, na ndivyo ukweli jinsi ulivyo.
Tayib.
Sanadi ya hawa masalafu uchwara haifiki kwa salafu salih. Ndio maana utaona salafu wao ni Ibn Taymiyyah, salafu wao ni Ibn Baz, salafu wao ni Uthaimini, salafu wao ni Albani, salafu wao ni Muhammad Abdul Wahabi.
Yani Abdul Wahhab.
Basi hivyo ndivyo jinsi, lakini haiendi ikafika kule katika salafu salih. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Lakini anasema ukitazama al-Ashaira sanadi yao muttasilu ila salafi salihi, sanadi yao imeungana inakwenda mpaka kwa salafu salih.
Salafu saleh.
Haya sio maneno anasema sema tu. Na hata wewe ndugu yangu hapo ulipo, acha akili yako huru, fuatilia haya tunayoyasema. Je, yana ukweli kwa kiwango gani? Vua gamba ulipo sipo pana hatari. Msikilize mwamba huyu.
Bwana, pia nigonge msumari hapa ulipo sipo, yani kwa lugha nyepesi, hawa masalafi uchwara wa sasa tunasema kwamba wao wamechukua huo usalafi wa Kiyahudi wameuleta katika dini tukufu.
Sah.
Tunasema kwamba hizo kauli zenu zibaki kwenu na si katika dini na masalafu salehi waliopita, kwa sababu wao wanaeleza kunako dini, nyinyi mnatuletea maneno yenu ya kihuni, na ndio maana tunasema bwana, sisi sala hili hapana. Mwamba akachungulia kaona hapa tunapigwa za macho. Baada ya kushtua kaona hapana, huku siko. Kwa hivyo ukijiona we sufi hapo ulipo, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu uko katika njia suna
Jua wewe ndio katika ahli sunna na wewe ndio katika masalafi saleh,
salafu salehe, kwa sababu wewe cheni yako inatoka hapo ulipo mpaka inafika kwa wenyewe.
mpaka kwa salafu saleh wenyewe.
Maana yake ukipita kwa wenyewe utafika kule walipo wao.
Kullu man dara ila kullu man sara ila darbin wasala, kila anayepita katika nyendo atafika tu.
Wasa. Utafika. Bwana, na wewe ambaye ni sufi, basi bila shaka nawe pia unaye pia njia yako inafika kwa salafu salehe, na si hawa masalafi uchwara au aka mawahabi tu wa kawaida.
Mawahabi.
Huo salafi wanajipa, lakini
Kuna mtu mmoja nimeona ananiambia, anasema nyinyi mnawatukana masalafi. Masalafi wapo katika haki. Masalafi gani hawa? Masalafi uchwara. Kwanza ile jina la masalafi wamelitoa wapi?
umetoa wapi?
Hawa ni mawahabi tu wa kawaida, mawahabi tu,
Mawahabi tu shaka. Bwana wewe bwana usijiite ni salafi. Salafu wewe haumo.
haumo wewe ni wahabi tu
Yani wewe ni wahabi tu wa kawaida, na wala usione kama watukana ukiitwa wahabi. Wewe ni wahabi tu kwa sababu unavyokiona kila sababu za kuitwa wewe ni wahabi. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, tulia, dawa ikuingia hapo kwenye uwahabi wako.
kwenye uwahabi wako.
التابعين ومن تبعهم إلى صحابة رسول الله.
Tayib. Tena anasema sio tu sanadi yao inaishia kwa, inakwenda mpaka katika salafu salehi, inakwenda kwa tabiina, tabiina mpaka kwa masahaba, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hao ndo al-Ashaira bwana, as-Sufia, wanakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Asufia hatari. Sallallahu alayhi wasallam.
Wahabi na usalafi uchwara kwa Muhammad Abdul Wahhab.
Unaishia wahabi mwisho.
Kuisha habari yenu.
Hatari sana.
Tayib.
وكل من ينتسب إلى المذاهب الأربعة بفقهها وعقائدها هو متصل ومسند إلى رسول الله صلى الله عليه
Sah.
Anasema na yeyote yule ambaye atakayefungamana na madhhabi yale manne na akida zao na taratibu zao, sanadi yake mtu huyu itakuwa inakwenda inafungamana mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad Maneno ya Ayman Asus ambaye bila shaka aliacha akili yake huru, akabaini hilo, akavua gamba kutoka katika usalafi uchwara, na sasa ipo katika salafi wa kweli ambao ni al-Ashaira as-Sufia.
Sallallahu alayhi wasallam. Huru.
Mambo makubwa haya. Amka ulipo sipo, watu wanakupigia pesa.
Pesa.
Yaani wewe unaposema niko katika manhaji sawa, manhaji salafia, kuna watu wanapiga hela kwa wewe jinsi ulivyo, lakini wewe hujui, maskini hujui.
Yani hawa masalafi uchwara wadogo wadogo hawa ni bidhaa isiyojitambua kama iko sokoni.
Jitambua sahihi.
Kwa hivyo ni bidhaa ambayo iko sokoni isiyojijua kama ipo sokoni, watu wanaingiza kupitia wao.
Tayib, sokoni na pesa kupitia wao. Hatari sana.
Amkeni, ni hatari kweli kweli.
الصحيح المتواتر المأخوذ من جماعة عن جماعة عن جماعة. ما في عندنا فهم منقطع، ما في عندنا ديانة منقطعة، ما في عندنا قول قاله فلان حتى لو صح عنه لا ندري متى قاله وكيف قاله وما
Tayib. Haya, anasema kwa nini yeye alibaini ya kwamba al-Ashaira as-Sufia kwamba hawa ndio salafu salih wa kweli? Kwa sababu anasema sanadi yao inakwenda kutoka kwa hawa kwenda kwa hawa kwenda kwa hawa mpaka inafika kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kinyume cha hapo, kuna wengine ambao wana kauli hizo wakati mwingine wanazinasibisha kwa salafu salih, ambapo anasema Ayman Susi, hatujui kauli hizo au salafu salih walizisema siku gani, katika mazingira gani, wala wakiwa wapi na zinapatikana wapi.
Salafu saleh.
Mtu anajisemea tu, akishasema alafu anasema hii ndio kauli salafi salih, hii ni kauli wema aliotangulia. Akiulizwa hiyo kauli sanadi yake iko wapi?
Iko wapi?
Kwa mfano ipo kauli ambayo wahuni hawa masalafi uchwara huwa wanapenda sana kumnasibishia Sheikh, yani mwanachuoni al-Imam Maliki. Ile kauli ambayo anasema al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun. Unaona kazi hii, kauli wanainasibisha kwa Imam Maliki.
Malik.
Kauli hii hajawahi kuisema Imam Maliki, haina sanadi iliyo sahihi kwenda kwa Imam Maliki, lakini wanasema ndio kauli ya nani? Ya Imam Maliki.
Imam Malik.
Imam Maliki hana kauli ya namna hiyo. Huu ni uhuni unaochemekwa na hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi.
Imam Maliki hana kauli inasema alistiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun, haipo kauli yake.
Majhul.
Anazo kauli ambazo amesema ziko tofauti na hiyo. Sasa hii kauli sanadi yake mpaka inafika kwa Imam Malik, iko wapi hiyo sanadi ya kweli?
Imam Malik iko wapi? Hakuna.
Ndio wahuni sasa. Ndio bana akatazama akaona, mbona kama tunadanganyana, alafu kadhalika nasi tunadanganya watu. Kwa hali hiyo akaona hapa nilipo ni kupelekana motoni bila sababu za msingi.
Sababu za msingi.
Akaamua kuvua gamba, karudi katika salafiyatul haqiqiya ambao ni nani? Ni al-Ashaira wasufia.
Al-Ash'ari wasufia.
Katika hali za namna hiyo, msikilize mwamba huyu, tunakwenda kumaliza hapo.
قوله وماذا نفهم من قوله. بينما المذاهب حققت أقوال السلف. هاي الفرق، أنه مذاهب حققت أقوال السلف وبتجيب لك أقوال السلف وتبين لك حقيقة أقوال السلف. فلما رجعنا إلى المذاهب كأقوال الإمام مالك في العقيدة، وأقوال الشافعي في العقيدة، وأقوال الإمام أحمد في العقيدة، وأقوال الإمام أبو حنيفة في العقيدة، وتلامذتهم الذين بينوا لنا حقيقة مذاهبهم في العقيدة وشرحوا لنا مذاهبهم، فإذا بمذاهبهم تخالف السلفية المعاصرة.
Tayeb. Mwamba anasema katika mambo mengi ambao wameyafanya hawa salafu saleh, tazama hawa maimamu wanne, wote hawa wana kauli zao katika aqida, lakini kadhalika vile vile na wanafunzi wao wamepokea kauli zao katika aqida.
Wanne. Aqida.
Na kisha anasema baada ya kufuatilia zile kauli za hawa maimamu wanne, tukabaini ya kwamba katika aqida kuna ikhtilafu kubwa sana na hawa masalafi uchwara.
Mambo wanne. Uchwara.
Tukabaini ya kwamba masalafi uchwara na aima wale wanne ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Kwa hali hiyo, maana yake katika usalafi uchwara tunadanganya Na tunadanganya watu wengine.
Watu wengine.
Lakini kadhalika vile vile tumeweka nembo ya kitabu na sunna, lakini ukweli sivyo, wala hatufati salafu salihi katika hali za namna hiyo. Mwamba ndo anasema hivyo, kaweka wazi katika tafiti alizofanya akabaini kauli za maimamu wanne pamoja na wanafunzi wao sio kauli zinazotegemewa wala kufatwa na hawa masalafi uchwara.
Swala ya aqida. Uchwara.
Wao wanaza kwao, wanajua wenyewe walipozitoa, sio zile za hawa maimamu wanne.
Zitoa.
Mwamba ameweka wazi akasema kwa hali hii tunapigwa. Na hata wewe salafi uchwara ulio porini wewe, ambapo bila shaka unashadidia na kuona upo katika manhaji sawa sawa, wenzako na wasomi walolelewa ndani ya katika chungu cha huo usalafi uchwara wamebaini haya. We ni nani? Usiache akili yako huru. Amka, unapigiwa pesa, we ndio mtaji, watu wanakupigia hela na maisha yao yanaenda vizuri kupitia wewe.
Zinduka.
Amka, zinduka, acha akili yako huru. Inshallah Mwenyezi Mungu akutoe katika giza hilo kama jinsi alivyomtoa Sheikh Ayman As-Suse.
Allahumma amin.
لذلك انتسبوا إلى الإمام الأشعري. ليش؟ لأن الإمام الأشعري انتصر لمذهب السلف ومذهب الصحابة والتابعين وتابعي التابعين، وانتصر للمذاهب الأربعة، ولكن بطريقة كانت مختلفة تماما، لأنه تحدى بها المعتزلة وتحدى بها العقائد اللي كانت خارج عن دائرة أهل السنة والجماعة بما آتاه الله من حجج بينة وقاطعة، تمام، لأنه كان مع المعتزلة 40 سنة،
Na anasema kwa nini sasa hawa watu wanaitwa al-Ashaira? Wamejinasibisha hapa kwa al-Imamu Abu Hasan al-Ash'ari ni kwa sababu Abu Hasan al-Ash'ari alinusuru sunna na akanusuru madhhab ya salafu salihi.
Saleh.
Ndio maana utamwona Abu al-Hasan al-Ash'ari mwamba huyu anapita katika zile njia za salafu salihi.
Salafu Saleh.
Maimamu wote wanne hawabaguliwi, zinachukuliwa kauli zao zinafanyiwa kazi. Kwa hali hiyo ndio watu wakajinasibisha kwa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari.
Imamu.
Sasa sisi ni al-Ash'ira. Maana ukisikia al-Ash'ira maana yake ndio wale wanaopita katika zile njia za salafu salihi katika hali za namna hiyo.
Salafu Saleh ya Allah.
Mwamba alipotazama hilo akasoma vitabu, akabawabu, akaacha akili yake huru, akaona subhanallah, kumbe huku nilipo katika usalafi uchwara nipo mahala panapowajibisha kupeleka watu motoni. Na kwa hali ya namna hii, hebu nirejee, kwa sababu tunapoambia watu katika usalafi uchwara tunafata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, alafu wema wenyewe waliotangulia kumbe hatuwafati.
Sunna sunna.
Huu ni ulaghai na ni uongo, utapeli wa imani za watu, lakini kadhalika na ni wizi wa kuwaibia watu mchana kweupe imani zao.
Ulaghai.
Ni wizi kabisa na ujambazi mkubwa kabisa huo
Kwa kweli ni wizi na ni ujambazi mkubwa kutapeli imani za watu. Ni hatari sana. Ili kitu ambacho naweza kukwambia labda ndugu yangu unatufuatilia ni kwamba lengo la vipindi hivi labda unaweza usifahamu. Lengo la vipindi hivi si kukuambia wewe ama tusikiliza kuleta komenti zako za matusi, ila hizi zitumie kama ni sehemu ya kukuzindua hapo ulipo ili kuweza kuepukana na genge ile hatari la usalafi uchwara aka Uwahabi, ili uweze kunusurika katika genge hili hatari sana ambalo halipo kwa ajili ya sunna, halipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lipo kwa ajili ya mpango wa mkakati ambao bila shaka upo ndani ya hilo genge.
ya kukuzindua.
Ukitaka kujua, fuatilia vizuri, utapata kubaini haya masa. Twendeni kwa haraka kumalizia jambo ili kisha ponondo ambazo naziona kabisa zinatisha kweli kweli. Twende tukasikilize, alafu kisha nondo zinakuja.
فأخذ حججهم، ثم ناظر أهل السنة، ثم ناظر عن أهل السنة والجماعة وذب عنهم، فانتسب الناس إليه، مش عشان والله أبو الحسن الأشعري، لأنه وافق مذهب السلف. وهذا النقطة اللي لإخواننا يعني عفوا بالكلمة جانبوا الصواب فيها.
Tayeb.
الإمام
Anasema na hii ilitokea kutokana na hawa wana, yani Abu Hasan al-Ash'ari alifanya mihadhara mingi sana na watu tofauti tofauti katika kunusuru madhhabi ya as-salaf.
Asalafus.
Kwa hali hiyo sasa ndio maana al-Ashaira wakajinasibisha kwa Abul Hasan, kwa sababu ndio aliyepambana sana kuhakikisha ananusuru madhhabi ya as-salaf, salafu salihi.
Asafus.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya sasa ndio watu wakajinasibisha kwa Abul Hasan.
Hasan.
Ni sawa na kunajinasibisha katika yale madhahibi yote manne yale.
Yote man.
Na watu wa sunna ambao tulio watu wa sunna sisi ambao sunna wa ambao ni watu wa kweli katika sunna, ndio tunamfuata Abul Hasan al-Ash'ari ambaye kadhalika naye ndio aliyenusuru kauli na madhhab ya salafu as-salihi wa kweli, na sio hawa salafi uchwara katika hali za namna hiyo.
Ash'ari. Madhhabu ya Saleh. Uchwara.
Twende sambamba tumalize hapo.
أبو الحسن الأشعري من هو؟ إمام أهل السنة والجماعة بإجماع المذاهب الأربعة.
Tayeb. Na watu kama watauliza ni nani huyo Abul Hasan al-Ash'ari? Mwamba anasema Abu Hasan al-Ash'ari ni imam, tena imam katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na hii ni kwa itifaki ya madhahibi yote manne.
Jamaa. Manne.
Abul Hasan al-Ash'ari ni mtu mkubwa.
Al-Ash'ari.
Sasa wewe ukijinasibisha kwa Muhammad Abdul Wahabi umeumia we mzee, bila shaka ufahamu kabisa huko hakuna salafi wa kweli, huko kuna salafi uchwara.
Sunna. Fusal.
Lakini ukijinasibisha kwa Abul Hasan al-Ash'ari kwa mujibu wa salafi uchwara aliyestaafu, anasema ya kwamba Abu Hasan al-Ash'ari umejinasibisha katika salafu as-salihi.
Swali.
Angalia majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kiukweli, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tutaendelea kumtazama bwana mkubwa hapo mbele, ndio kuna maneno mazito mno kaongea mwamba huyu.
Ya Allah.
Tutaenda kwenda kumtazama bwana mkubwa Ayman Asus. Mwenyezi Mungu amjaalie kheri yeye pamoja nasi, na wewe ambaye unatazama, acha akili yako huru, acha akili yako huru, ondosha mihemko biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Vipindi hivi ni maalum kwa ajili ya kukuamsha. Sasa acha akili yako huru kama alivyoacha ndugu yetu huyu, bila shaka na wewe Mwenyezi Mungu atakutoa katika giza zito hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikwambie tu sina la ziada zaidi ya kusema kwamba wewe ambaye tufuatilia, endelea kuzinduka na bwana mkubwa. Hili genge kubwa la masalafi uchwara linazidi kurudisha kadi na kuziacha katika usalafi uchwara na kuelekea katika masalafi wa kweli, kwa maana sasa wanazifata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile zinavyohitajika kufatwa, na si katika usalafi uchwara aka uwahabi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukiwa wahabi maana wewe unajua sunna zako unazozifuata, lakini ukiwa mtu ambaye unafuata masalafi saleh, kwa maana masalafi wa kweli, wewe umenusurika. Maana yake unakuwa unazinusuru sunna za Bwana Mtume na unakifata vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafuata pia masalafi wa kweli kabisa. Maana yake ukijiona upo katika genge la usalafi uchwara ama uwahabi, amini kabisa kwamba wewe upo katika genge hatari ambalo halipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lipo kwa ajili ya mambo yake binafsi ambayo wao wenyewe wanayajua, na lengo kubwa ni kupatikana kwa mishahara ya aina mbalimbali. Mimi niseme wazi kwamba bwana mkubwa utaendelea naye kuanzia hapa tulipoishia, kuendelea kuongelea nondo ambazo ziko hapo mbele, ndio hatari, panatisha, yani pana ladha kweli kweli. Mimi nikwambie tu na nikutahadharisha kwamba usikubali ukose kipindi kinachofuata, kwa sababu kina ladha, lakini pia ni kitamu mno. Na la kumalizia ni kwamba ofisini kwetu hapa Mbagala Kizuiani, barabara Jeshini, ni kwamba tunafanya huduma mbalimbali ikiwemo visomo vya aina mbalimbali, lakini pia kwa tafiti zimebainika kwamba tayari tunayo dawa maalum ambayo inashughulika na masuala mazima ya tezi dume. Lakini pia kuna mtu ambaye anaweza kuwa na maradhi ya kishaitani, maradhi ya uchawi na mfano hayo yote hayo, pia utaweza kupata ufumbuzi wake hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini. Kubwa ni kupata namba unazoziona hapo ili Uweze kuwasiliana nasi moja kwa moja, utapewa ushauri uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usibanduke, endelea kuwa nasi katika vipindi vingine vijavyo ili kupata faida zilizo nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.